Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy bwana amekifanya. Hii bwana ni kama mara ya pili au ya tatu anafanya vitu kama hivi ambavyo kidogo vinachanganya mashabiki, wanashindwa kuelewa hasa maana ya vitu hivi ambavyo Harmonize anavifanyaga vinakuwaga ni nini. Lakini leo tuko hapa leo kwa ajili ya tu discuss tuone kwamba je, Harmonize Konde Boy bwana alikuwa anamaanisha nini. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana siku kama kadhaa, kama siku ya jana hivi, Harmonize aliposti picha ya mwanadada fulani hivi askari polisi, alikuwa na lishepu fulani hivi amazing, and then akawa ameandika tu pale chini, aliweka ujumbe fulani hivi ambao watu sasa wakuwa wameelewa haswa alikuwa anamaanisha nini Harmonize Konde Boy kuweka hiyo posti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba yeye mwenyewe aliandika kwamba siku nikikamatwa mwizi, mkija na defender mnahujumu uchumi. Ameandika hivyo Harmonize Konde Boy, ambapo watu wengi sana hawajaelewa kwamba alikuwa anamaanisha nini. Lakini ukiachana hilo sasa ni kwamba baada ya hapo aliweka posti nyingi sana kuhusiana na mtu mzima 20% kupitia Insta story yake. Pia aliweka hiyo story kuhusiana na 20%, baadhi ya vitu na kumkubali kwamba ni msanii ambaye amemsaidia sana yeye, anajua kwamba ni msanii ambaye ametoka mbali au ameimba vitu vingi na amevunja rekodi kadhaa hapa Tanzania, ikiwemo kuchukua zile tunzo tano kwa usiku mmoja, zile tunzo za Kili Music Awards. Lakini ukiachana hilo, Harmonize Konde Boy bwana katika Insta story yake hiyo hiyo aliweka tena pia vile vile ujumbe kwamba vitu vingi sana ambavyo ameviimba 20% katika nyimbo zake zile ambazo tunazifahamu ambazo zilitrend sana, ni vitu ambavyo vimeshawahi kumtokea au vishawahi kumkuta katika maisha yake ya hapo zamani. Hicho ni kitu ambacho pia Harmonize alikiweka kupitia ukurasa wake wa Insta story. Sasa siku ya leo bwana ameweka tena story nyingine. Ameweka tena habari nyingine kupitia ukurasa wake huo huo wa Insta story, ambapo siku ya leo bwana ameweka kitu ambacho kidogo kimeshangaza watu tena kwa mara nyingine. Ameweka vitu kadhaa vimeshangaza watu kiukweli, ambapo kwanza kabisa Harmonize bwana ameposti video ya legendary mwingine. Ukiachana legendary 20% ambaye pia alishafanya kazi nyingi na akadai kwamba akirudi tu Tanzania kitu cha kwanza kabisa kufanya hata kama ikiwa ni usiku ataenda kurekodi, yani ataingia studio kurekodi na 20%. Kwa sababu hiyo ni ndoto yake. Na 20% alirespond akadai kwamba ahadi ni deni, afa akamtag Harmonize, na pia alirespond hivyo katika Insta story yake. Sasa ni kwamba this time around bwana ameposti tena msanii mwingine ambaye ni wa zamani. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Bizman. Kama unamkumbuka yule jamaa ambaye alishawahi kuimba nyimbo ya ametoroshwa mpenzi wangu, mimi mwenzenu nasikitika sana, ametoroshwa mpenzi wangu na huzuni sana na vitu vingine, ameniacha nateseka na hangaika sana. Kama unakumbuka hiyo ngoma fulani hivi ya Bizman, jamaa mfupi mnene ambaye alikuwa anaimbaga sana huko zamani na ile bendi ya wakina Bob Ludala. Kama unakumbuka, kama wewe kidogo ni mtu wa zama za zamani kama mimi, kipindi hicho tunasoma, kulikuwa TBC inaitwa TVT. So hii ngoma ilikuwa ina trend sana way back. Kipindi hicho hata mitandao hakuna, director ni mmoja tu Dar es Salaam nzima na vitu vingine kama hivyo. Wakati huo ndo Blue anatoka, ni wakina Mr Blue ndo anaanza kutoka katika game, yani wana hit na zile nyimbo zao za mapozi, Mr Blue, Blue Blue na vitu vingine kama hivyo. Kipindi hicho kina Juma Nature ndo amekamata town. So huyu hapa anakwenda kwa jina la Bizman. Sasa Harmonize bwana ameposti screenshot kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa ameposti screenshot ya capture, amecapture kidogo hii video ya Bizman, ambapo hapa bwana akaandika kwamba you are talented king, God bless you, I love you and you made me genius. Hicho ndo kitu ambacho ameandika hapo Harmonize. Lakini hakuishia hapo, akaweka tena nyimbo nyingine ya Bizman ambayo inafahamika kwa jina la Mademu wa Bongo. Na yenyewe pia akaweka tena, ameweka hiyo screenshot, yani screen capture ya hiyo video ambayo iko YouTube, and then akaandika pale talented guy. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameandika. Sasa watu wengi sana hawajaelewa alikuwa anamaanisha nini, lakini kwa jinsi ambavyo sisi tumefanya uchunguzi hapa na pale tumehisi kwamba hapa kitu ambacho alichokuwa anamaanisha mtu mzima Harmonize ni kwamba kama vile amempa shout out tu Bizman kwamba ni moja kati ya watu ambao wa zamani alikuwa anawafuatilia na ni watu ambao wamemuinspire yeye kuingia katika game ya Bongo Flava na kufanya kitu ambacho anakifanya hivi sasa. Lakini sio hilo tu.
Bizman ni moja kati ya wasanii ambao nadhani Harmonize alikuwa anawasikiliza au anawafuatilia hapo zamani. So hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anafanya, ni kama vile ameonyesha appreciation kwa Bizman. Hivyo ndo sisi tulivyoelewa. Na pia kama mdau unaweza kuweka maoni yako umeelewa vipi. Lakini sio hivyo tu, kuna screenshot nyingine, ni kuna video nyingine ameiweka katika Insta story yake ambayo pia inaelezea tena story nyingine tofauti. Huyo ni Harmonize Konde Boy. Hii bwana inaonyesha interview ambayo inamuonyesha jamaa mmoja hivi ni Mkongo, alikuwa anaimba pale Kikongo na vitu vingine kama hivyo, akiwa anadai kwamba sasa hivi hii inazungumzia timu ya Yanga. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize timu yake ni Yanga, na hicho kitu anadai mwenyewe amerisi kutoka kwa babake. Babake pia ni mshabiki wa Young Africans Sports Club. Lakini pia vile vile ukiachana kwamba Harmonize kuwa shabiki wa Yanga, lakini pia issue nyingine ni kwamba alishawahi kuimba katika tamasha la mwaka jana katika siku ya wananchi. Ni kwamba Yanga walimtumia Harmonize kama representative wao, ambapo huku Simba walimchukua Diamond Platnumz and then Azam wakamchukua Alikiba. Sasa hapa Harmonize bwana ameposti hapa katika Insta story yake ambapo kulikuwa kuna shabiki anafanyiwa mahojiano. Wakati anafanyiwa mahojiano bwana, ni kwamba alikuwa anazungumza mambo mengi sana akidai kwamba Yanga ya sasa hivi imekuwa kama pilipili. So Harmonize amecheka sana akaweka hiyo interview and then akaandika pale juu kwamba oya wananchi, afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka, afu akasema kwamba call me pilipili Kigana. Inasemekana kwamba huko Kongo bwana kuna pilipili kali sana inaitwa pilipili Kagani, ambayo ndio huyu mshabiki ameidai kwamba timu ya Yanga ni kama pilipili hiyo Kagani, yani hiyo ni kwamba inakuwasha hata ukienda kujisaidia bado inakuwasha tu mwanzo mwisho. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea. Afu hapa Harmonize akatag Young Sports Club, afu akaandika pale for life. Ukiachana hilo akaweka tena kipengele kingine tena ambapo ni East Africa Television walikuwa wanahojiana na mshabiki mwingine tena wa Yanga, afu akaandika kwamba bwana nimechanganyikiwa, afu akaandika mbona mbali tarehe 5, akiwa anazungumzia sasa hapa amerudi katika upande wa album yake ambayo inatakiwa kutoka mnamo tarehe 5 mwezi huu hapa Novemba. So hivyo ndo vitu ambavyo ameviweka leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Insta story pale juu katika pale Instagram katika Insta story, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakitathmini, watu wamekuwa wakiscoot, wakiumiza vichwa, vitu ambavyo anapostigi Harmonize katika Insta story yake huwaga vinamaanisha nini. So kila mtu ana uwezo wake kufikiria, na wewe pia unaweza ukatafakari ukajiuliza na ukapata jibu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana, hivi vitu ambavyo ameviposti leo na hata vitu ambavyo amekuwa akiviposti mara kwa mara hata siku zilizopita, unahisi kwamba analenga nini hasa? So kama una wazo lolote, weka maoni yako hapo katika comment section. Tutakuwa na sisi pia kwa heshima na taadhima tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare, na pia vile vile ukilike na kushare basi hakikisha pia una subscribe kwa ajili ya kupata notification. Una subscribe na kubonyeza kengele inatokea hapo mbele ili unapata notification kwa kila update tunayoweka katika channel yetu. Hakikisha una subscribe na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.